Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Na hii leo tunaelekeza kurunzi moja kwa moja kuhusiana na uchaguzi uliopita ambapo siri imebainika na siri imefichuka kwamba Rais William Ruto hakupita uchaguzi ama hakupata kura za kumwezesha kuwa rais wa taifa hili kwenye uchaguzi uliopita. Kulingana na J Muturi ambaye ni mwandani wa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, amesema kwamba Rais Ruto hakufikisha idadi kamili ya kuweza kuteuliwa kuwa rais wa taifa hili. Kwa upande wake J Muturi amesema kwamba kinara wa Azimio la Umoja alikuwa na watu wengi ambao ungeweza kumwezesha kukuwa rais wa taifa hili. Lakini hata hivyo amesema kwamba jamii ya Luo iliweza kumwangusha kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kutopita kura za urais mwaka huu, akisema kwamba Wajaluo ama jamii ya Luo hawakuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kumpigia kura kwenye uchaguzi ambao umepita wa Agosti 9. Kulingana na Muturi anasema kwamba Raila Odinga alifaa kuwa rais wa taifa hili, lakini wale ambao walikuwa nyuma yake waliweza kumwangusha, kwani hawakuweza kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura ya kuweza kupita na kuwa rais wa taifa hili. Lakini hata hivyo ametokeza kwamba Rais William Ruto hakuweza kufikisha kile kiwango cha kura ama kiwango cha kura ambacho angeweza kuteuliwa kuwa rais, akisema kwamba Ruto hakufaa kuwa rais kwani kura ambazo alipata hazikufika ama hazikufika ile idadi ya kutangazwa kuwa rais wa taifa hili. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii yake J Muturi ambaye anasema kwamba Rais William Ruto hakufikisha idadi kamili ya kura ambazo angeteuliwa kuwa rais wa taifa hili. Achia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare, naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile kama hujapiga like ya kwako, make sure unapiga like ndani ya BAMBIKA TV 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254.